Lazima ashinde. Sisi leo kweli tumezidiwa na Azam na kweli tumekubali, tumefungwa.
Mimi nataka katika tafsiri yako katika yale maamuzi, kwanza tuanzie ile ambayo inasemekana Azam walinyimwa penalti, lakini pia ile ya red card kwamba nyinyi mlisema haikustahili kuwa red card. Wewe kwa maoni yako
Mimi kama mimi kwa maoni yangu nasema yale yote yaliyokuwa yametokea, mimi na mwamuzi mwenye akili nyingi ni mwamuzi. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kusema jambo lolote lile, jambo lolote lile namwachia mwamuzi. Mwamuzi kama mwamuzi amefanya vile na masuala yote yameshatokea, sina jinsi la kusema. Kwa ufupi tumepoteza leo, sio kama kupoteza kwa leo sio ndio mwisho wa ligi, bado tunaendelea kucheza ligi.
mlistahili kupoteza?
Tumestahili kupoteza kutokana tumezidiwa.
Mmezidiwa wapi Azam? Maanake watu wengine wa mashabiki baadhi wenzako wanalalamika kwamba kwa nini mmecheza kwenye uwanja wao, kwa sababu mitego ambayo labda ilitegwa wameitegua mapema Azam.
Hilo ulilozungumza ni la usahihi kabisa, ni kweli. Kama mitego kweli tulikuwa tumetega au kama ni mitego walikuwa wametega, ni kama waliweza kufyatua hao ni vizuri, lakini katika upande wa mpira au football nazungumzia hivyo kwa maana kwamba wale kweli sisi kama sisi huu uwanja ni wa kwao, lakini sisi kama sisi kama ni wenyeji, sisi kweli kama ni wenyeji na kweli tumekiri kusema wametufunga na hatuna jinsi aina yoyote ya kufanya, tumefungwa kwa kweli.
Unadhani ni kwa nini katika michezo yenu hivi karibuni, mchezo uliopita dhidi ya Singida pamoja na leo Azam mmepata kadi
Kaka, sogea sana, umeona rafiki yangu? Yaani nimekuacha umekuja mpaka inaingia.
Mpira, tatizo la mpira ni kitu kimoja tu, watu wanapania sana kwenye mpira. Kama ukija kuangalia kwa uhalisia, Singida walipania na kweli katika kupania kweli na sisi tumeshinda goli moja tukapata pointi 3. Na mpira leo kwa kusema kweli, Azam walipania kweli. Walipania kweli kwa kweli, na katika kupania kweli kwa kweli na kweli wamepata goli na wamepata pointi.
Unawaambia nini Azam sasa kwa mara ya kwanza?
Azam siwezi kusema ndio.
Maanake mara ya mwisho alikufunga yeye, kufungwa tena mpaka leo.
Hilo unalozungumza ni sahihi sana. Azam wazidi kukaza tu hivyo hivyo. Na wazidi kukaza hivyo hivyo, tutakutana mzunguko wa pili. Tutakutana mzunguko wa pili, tutajua jinsi gani. Ila leo tumefungwa, tutajua jinsi gani ya kujipanga na kupanga mechi ijayo.
Poa.